Baba wa kivita na historia ya dunia. Tulipo sisi huku ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Lakini amani hiyo maeneo mengine hakuna. Amani hiyo iko mbinguni peke yake, kama anavyosemaga ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Amani hiyo mashariki mwa Ulaya hakuna. Amani hiyo upande wa mashariki ya kati pia hakuna. Amani hiyo iko mbinguni peke yake. Mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche. Dawa ya moto ni moto, kwa sababu wameamua kumalizana. Basi nasema acha amalizane. Mimi ni nani leo? Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini sasa mimi ni nani leo? Ndio maana tukawa na kitabu hiki cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, tupate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga au maisha ya michongo michongo. Huko Mashariki ya Kati, tuko Mashariki ya Kati bado. Tulikuwa mashariki mwa Ulaya, kati ya Urusi na Ukraine. Wamemang'anywana sana, wamemalizana sana, wamepigana sana, lakini bado wanaendelea kupigana kwa sababu wameamua kumalizana. Silaha hizi unazoziona, makombora unayoyaona, madege ya kivita unayoyaona, yani mifumo mbalimbali ya ulinzi unayoiona, sio kwa ajili ya wanyama, ni kwa ajili ya binadamu, sisi kwa sisi. Yani sisi kwa sisi ndo tunamalizana, wala sio kwa ajili ya wanyama. Unavyoona mambo makombora ya nyuklia yanafanywa majaribio mbalimbali, unavyoona yani supersonic zile zinafanywa majaribio mbalimbali, Satan 1, Satan 2, Topodong, Hwasong, yote hayo ni madude, ndo madude ambayo yapo sasa hivi duniani. Kuna Hwasong, kuna Topodong, hizo wanazo Korea Kaskazini, masafa marefu, intercontinental ballistic missiles, masafa marefu, inapiga popote pale duniani. Hwasong na Topodong hizo namiliki Korea Kaskazini, ambayo iko chini ya mtaalam Kiduku, namzungumzia Kim Jong Un, kiongozi aliyeingia madarakani mwaka 2011 baada ya kifo cha baba yake akiwa na umri wa miaka 27. Mpaka sasa hivi ninavyoongea yuko madarakani Kim Jong Un, watoto wa mama mtakatifu wa Pyongyang wanaunda madude makubwa. Hayo makombora yote makubwa makubwa ya masafa marefu, masafa mafupi, wanamtengenezea nani? Ni kwa ajili yetu sisi binadamu, sisi viumbe, sio kwa ajili ya wanyama. Sasa ukiangalia upande wa Urusi ambayo iko chini ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, huko Ulaya Mashariki, kiboko ya manyang'au, kiboko ya Marekani, huyu mtata aliyeshindikana, ana makombora makubwa haya matatu. Kuna Sarmat 1, kuna Sarmat 2, alafu na Sarmat nyingine ameizindua jana, kilomita 25,000, kilomita 8,000 mpaka kilomita 15,000 mpaka kilomita 25,000. Ni intercontinental ballistic missiles. Wanamtengenezea nani? Ni kwa ajili yetu sisi binadamu, wakati mwingine kwa ajili ya kulinda mataifa yao, kulinda mipaka yao, kulinda utu wao. Wakati mwingine katika hii dunia, usipojitambua vizuri, usipojijenga kiuchumi, usipojitambua kifikra, ni rahisi mno kuchezewa, rahisi mno kuchezewa. Kwa kuna ambao wameamua kama mbwai wasiacha iwe mbwai, wameamua kujiingiza kwenye urutubishaji, utengenezaji wa madude makubwa ambao ni nyuklia. Tunafahamu nyuklia katika dunia, tumeshuhudia nyuklia imepigwa mara hizi mara mbili tu. Hiyo kwa ni atomic weapons ambayo alitumia Marekani, kiranja wa demokrasia duniani, mbabe, taifa kubwa yenye nguvu duniani, lakini nguvu hiyo ni kwa mataifa ya chini. Nagasaki na Hiroshima mwaka 1945. Lengo kubwa la Marekani kupiga Japan ilikuwa ni kusitisha vita vya pili vya dunia. Sasa bado Mashariki ya Kati, Mashariki ya Kati bado ni kimbembe ngulumbembe, yani ndama ejali mwenda, kama wasemavyo ndugu zangu Wagogo. Mashariki ya Kati tunaweza kusema bado kimeumana, yani wameamua kumalizana. Sasa lengo kubwa la Marekani, amefanikiwa sana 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 kwa vuruga Waarabu wa Mashariki ya Kati. Yuko bwana mmoja alisema wazungu hawana kitu, wazungu hawana lolote, wazungu si chochote.
Nikamwambia hawana kitu ndio wazungu. Ni kweli kabisa wazungu hawana kitu. Ni kweli kabisa hawana kitu. Kwa sababu wametutumia sana sisi wa Afrika. Mwafrika ndio aliyojenga Marekani akiwa mtumwa kwa miaka 450. Mwafrika ndio aliyojenga Ulaya akiwa mtumwa vile vile. Hata kabla hajawa mtumwa, ustaarabu barani Ulaya, sisi wa Afrika ndio tumepeleka ustaarabu barani Ulaya. Ndio maana ndugu yangu Mohamed Said Omari kutoka kusini kabisa anakwambia wazi ya kwamba Waafrika ni wafalme wa Afrika. Sisi ni Waafrika na sisi ndio wafalme na sisi ndio waasisi. Ndio maana tumezungumza mambo yasiyofundishwa shuleni kwenye kitabu hiki. Tulizungumza juzi kwamba mwenye kuhitaji apige simu namba 0762, yani 0762 15 50 25 ili kufahamu historia yako. Sasa wazungu ambao tunasema hawana kitu, wazungu ambao tunasema hawana kitu, wamejitahidi sana kwa miaka yote 1500 hii kumiliki mali. Yaani kila kitu ambacho kilikuwa kina manufaa kwao, wazungu walikichukua wakakifanya cha kwao. Kumiliki mali, kuishi kwa wazungu. Hao tunaona hawana kitu sababu ni wabinafsi, ni kwa sababu wazungu wanajijali wao kwanza. Lakini Mwafrika wewe unajifanya una huruma sana. Uliwaalika wageni nyumbani, ukawaalika wageni mpaka sebuleni, ukawaalika wageni mpaka chumbani. Wewe ndio Mwafrika. Wazungu wakamfahamu Mwafrika tabia zake, wakafahamu Mwafrika nguvu alionayo na akili alionayo na ujinga alionao. Sababu kwa mzungu ukiwa mjinga anakutumia, ukiwa na akili anakutumia. Huyo ni mzungu. Yaani wewe ukijifanya nani mjinga ujielewi, mzungu atakutumia na ujinga wako huo huo. Yaani ukiwa mjinga, ni ujinga wa mtu mweusi una manufaa makubwa sana kwa mzungu. Ndio maana umaskini wa Mwafrika ndio kutajirika kwa wazungu. Sasa nisiende sana huko mimi. Mzungu kamvuruga Mwafrika, amemaliza na Mwafrika. Mzungu huyo huyo ameenda kumvuruga Mwarabu. Mwarabu kavurugwa Mashariki ya Kati. Sasa hivi Waarabu wanauana wao kwa wao. Waarabu hawaelewani wao kwa wao. Waarabu wamegawanyika wao kwa wao. Hata hiyo dini yao ambao wanaiamini ambao ni Uislamu, hata hiyo Qur'ani yao ambao wanaiamini wameshagawanyika wao kwa wao. Hawaaminiani tena. Saudi Arabia, Syria, Yemen, Iran, Jordan, Lebanon, Palestina, kwa ujumla wao wote hawa hawaelewani wao kwa wao. Wameshindwa kuungana kuwa kitu kimoja ili waweze kupambana dhidi ya adui mmoja, isipokuwa wameamua kugawanyika, wakampa adui nguvu ambao ndio Israel, taifa la Mungu. Kulingana na Biblia, kitabu kitakatifu, Israel ni taifa la Mungu. Kulingana na maandiko, Israel ni taifa la Mungu. Kulingana na Wakristo wote duniani wanaamini Israel ni taifa la Mungu. Ndio maana Wakristo wametenga mpaka siku wanaiombea Israel, kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia. Kwa sababu mkiitakia mema Israeli, mkiitakia mazuri Israeli, yani mmebarikiwa. Lakini Wayahudi wa leo wa pale sio wale wa zamani. Wayahudi ambao wanaishi pale sio wale wa zamani. Wa leo ni kizazi kingine. Kuna mwandishi mmoja anakuambia Waisraeli wa leo ni kabila la 13. Kuna wale makabila 12 ambao mnayafahamu, makabila 12. Ila wa leo hawa Wayahudi wa leo ni kabila la 13 ambao wameamua kuyashika na kuyakumbatia yale ya kwenye Biblia ama Tanakh au Mikra. Maana Biblia ya Wayahudi inaitwa Tanakh au Mikra, wengi mnafahamu kama Taurati. Ashkenazi, Khazarians na Stephanis wenye asili ya Ulaya Mashariki waliamua wao kwenda kukumbatia maandiko na utamaduni wa Wayahudi, wakajifunza mpaka lugha, kila kitu, wakajitangaza kwamba wao ndio Wayahudi wa sasa. Ashkenazi, Khazarians na Stephanis kutoka Ulaya Mashariki. Na kuna wengine wana asili ya Uturuki, wao ndio walichukuliwa wakapachikwa pale, wakajiita wao ndio Wayahudi. Wanasimamia misingi ya Wayahudi wa kale mpaka leo hii, ambapo Biblia inasema wazi kabisa kwamba Jerusalem ni mji wa mtakatifu, ni mji wa Daudi, mji wa Sulemani ule, kwa pale ni nyumbani kwao. Lakini Wafilisti ama Philistines wao walikuwa waishi Jerusalem, walikuwa wanaishi Gaza. Kwa kulingana na uchambuzi pia ambao walifanya Shehe, na maana ni shehe upande wa Waislamu, ama daktari ama Dr. Sule ama Dr. Sele, anasema wazi kabisa Hamas hawapiganii ardhi, sababu ile ardhi mwenye haki ya pale ni uzao wa Isaka, ni uzao wa Ibrahim, yaani uzao wa Ibrahim ule ndio wenye haki. Tena Isaka, achana na Esau, achana na Ismail, hawa pale sio kwao. Achana watoto wa Ketula, pale sio kwao. Lakini wenye haki ya kukaa pale Jerusalem ni watoto wa Sara, ndio wenyewe kukaa pale. Kwa hiyo Sele mwenyewe, Muislamu mwenyewe, daktari huyu mwenyewe amesema wazi kabisa, Waislamu hawapiganii ardhi pale, wanapigania msikiti. Msikiti wa Al-Quds ambao uko pale Jerusalem ndio wanaopigania, kwa sababu ile ardhi Jerusalem sio ya kwao. Lakini pia vile vile usisahau historia. Historia inasema wazi kabisa Wapalestina wa leo ama Palesti walikuwepo pale miaka mingi sana, miaka 5000 iliyopita walikuwepo pale, wanaishi pale. Ila pale wapi? Kama kweli Wafilisti ndio Wapalestina wa leo, basi Wafilisti waliishi Gaza. Kulingana na maandiko hawakuishi Jerusalem. Bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni ya moto, na ya moto inabaki kuwa moto tu. Hasa Marekani, ambao tunafahamu taifa la Marekani liko chini ya Wayahudi, tunafahamu, labda kama hujui. Myahudi ameingia mpaka kwenye misikiti. Myahudi ameingia ndani ya Waislamu, ndani ya Waarabu, kawavuruga waelewani, kawavuruga waelewani. Mwisho wa siku wameamua kumalizana. Vita vya Israeli na Palestina tunazungumzia miaka 75 iliyopita, tangu tarehe 14 mwezi wa 5 1948, kipindi Israeli inaanzishwa. Ila haimaanishi kwamba Wayahudi hawakuwepo pale, walikuwepo pale. Wanaondoka, wanarudi, wanaondoka, wanarudi, mara hizi mara nne. Ila shida ni kwamba hawa waleo sio wale wa kwenye Biblia. Sasa kipigo cha mbwa kinatembea, kipigo cha mbwa kinatembea. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Lakini siku hizi una mnyongo na nyongwa na haki yako upewi. Unanyongwa vile vile na haki pia upewi vile vile. Israel wanafahamu na maadui wamewazunguka, wanafahamu vizuri sana. Katika historia inazungumza hivyo. Wanafahamu vizuri sana kwamba kuna maadui wanafanya, wanawazunguka, wanafahamu vizuri sana. Wamejihami sasa. Wanajihami kila kukicha. Wanamiliki mabenki, wanamiliki mfumo wa pesa, wanamiliki teknolojia, wanamiliki viwanda, wanamiliki kila kitu Wayahudi. So wanajua wana maadui. Kwa lazima uchumi wameumiliki wao, viwanda vya silaha wamemiliki wao, teknolojia wamemiliki wao, wapo duniani kote, wamejaa wa kutosha hivi Wayahudi. Ndio hao hao wanaoifadhili Israeli. Ukisikia Marekani kaisaidia Israeli, sio Marekani, ni Wayahudi waishio Marekani. Wako milioni 15. Wanaisaidia nchi yao kwa sababu kule mtu yoyote, Myahudi yoyote ambaye anaishi nje ya Israeli, ana nyumba nchini Israeli, amejengewa makazi ya walowezi. Basi baada ya kusema hayo, mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana. IDF wako ndani ya Gaza, wanaopiga mwingi kama mayele. Pia vile vile upande wa Hamas wako ndani ya Gaza, wanasonga mbele huko wanasonga ugali, lakini mwisho wa siku ni kwamba mafanikio ni kidogo. Anayepata shida ni Gaza. Watu wa Gaza ndio wanaoteseka. Myahudi hana msamaha kwa kitendo ambacho walikifanya Hamas. Myahudi hawezi kusamehe maisha, hawezi kusamehe maisha. Watapigwa, watapoa, watapigwa, watapoa. So mpango uliopo ni Mpalestina, ni Myahudi kumaliza Mpalestina. Lakini mpango uliopo kwa upande wa Palestina ni wao kumaliza Myahudi. Lakini sasa imeshindikana kwa sababu wao wengine huko hawana uchumi, hawana jeshi, hawana nini. Ukiingia vitani, kama ukiingia vitani utajipanga vizuri, utapigwa kipigo cha mbwa koko.
Utaimba nyimbo zote unaonewa, lakini utapigwa kipigo cha mbwa koko. Unapoingia vitani lazima ujipange. Basi mimi niwashukuru sana ndugu zangu wa baba wa kivita na historia ya dunia na wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi tu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Asanteni sana.